Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unamtibu Morrison hapo mama. Simba wote wanakuangalia wewe. Oho. Hapo unamtibu chuma cha Simba.
Already starting.
Chuma hicho.
Mfungaji magoli.
Mfungaji magoli. Simame hapa Simba.
Mama, naweza nikaruhusiwa kuwachukua na nyinyi?
Na?
Na nyinyi?
Hapo tena.
Okay.
Pole.
Dada kidogo sura. Ya, mama.
Nani mimi? Mimi tena nayetoa huduma. Naisikia. Jaribu kuwachama mdomo hapa.
Kiswahili hajui. Kidogo.
You know
Kama
Eh? Small, small.
Mama anakuja kumwangalia Morrison.
Moja kati ya habari mbaya kwa wanamsimbazi ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison kama ilivyoonekana hapo awali katika video yetu. Mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, ni video ambayo inamuonyesha mchezaji wa klabu ya soka Simba Bernard Morrison akiwa amelazwa hospitali na kupatiwa matibabu. Alikuwa anachomwa sindano kama ilivyoonekana katika video yetu siku ya leo majira ya saa 4 asubuhi. Na ifahamike, tumeshuhudia manesi wakisema na madaktari kwamba daktari mmoja alikuwa akimwambia daktari mwenzake kwamba huyo ni Morrison, mfungaji mabao wa Simba, na mtibie kwa makini, mwangalie unavyomuona, ni mfungaji ambaye ni kipenzi cha wana Simba. Ifahamike siku ya leo tulishuhudia mchezaji Bernard Morrison hakuweza kujumuishwa katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kikosi hiko kilikuwa na wachezaji jumla 24, ambapo kikosi hiko kimeweza kutua katika mji wa Harare, Zimbabwe kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Moja kati ya story ambayo ilikuwa ikitrendi ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kuto kujumuishwa katika kikosi hiko. Sasa sababu ni kwamba Morrison anaumwa kama inavyoonekana katika video yetu akipatiwa matibabu, na si kwamba ameachwa kama hapo awali taarifa zilivyokuwa zikitolewa, na ni kwamba mchezaji huyo anaumwa na video zimeweza kuthibitisha na kumuonyesha akiwa hospitalini akipatiwa matibabu. Kwa kweli Morrison ni mchezaji ambaye ni muhimu katika kikosi cha Simba. Hamna mwalimu yoyote ambaye anaweza akamwacha sehemu ya wachezaji 24. Basi Morrison tunavyoona kwa sasa anapokea matibabu ili aweze kupona. Tunaona wana Simba wengi wameweza kumtakia augue pole ili aweze kurejea katika majukumu ya kuwakera watu wengine, kwa sababu Morrison ni mzee wa kukera. Tunamuona akiwa uwanjani, basi ni mmoja kati ya wachezaji ambao haishuagi vituko. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo ameweza kumkuta taarifa mbaya kwamba mchezaji huyo ameweza kulazwa, yuko hospitalini, na kama inavyoonekana hapo akipigwa sindano kwa ajili ya matibabu, na manesi wakiambiana kwamba huyo ni Bernard Morrison, kimwangalia akiwa amelala, ameweza kuvaa barakoa ile, na tunaona Morrison ni mchezaji ambaye kila shabiki alikuwa akijiuliza kwa nini hakuweza kujumuishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyu anaumwa na kama tulivyomuona hapo akipatiwa matibabu, na huenda tukamshuhudia baada ya kupona, huenda tukamshuhudia katika mechi zijazo za Simba Sports Club. Ifahamike Morrison hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kilisafiri jijini Mbeya kwenda kucheza na Mbeya City. Vile vile Morrison alikosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC na kuibua maswali mengi kwa mwalimu Sven Vandenbroeck, kwa nini ampange mchezaji huyo mashuhuri. Lakini katika kikosi cha klabu bingwa barani Afrika tulimshuhudia Morrison alikuwa sehemu ya kikosi kile ambacho kilisafiri na kwenda kule katika nchi ya Nigeria. Lakini mechi ya pili tunaona Morrison hakuweza kujumuisha, lakini sababu ni mgonjwa kama inavyoonekana katika video yetu. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamtakia vipi pole mchezaji huyu ambaye taarifa za awali zilikuwa zikisema kwamba ametimwa katika kikosi cha Simba, hakuweza kujumuishwa. Wewe unamtakia vipi pole ili aweze kurejea katika majukumu ya kuitumikia klabu ya Simba? Tuambie katika session ya maoni unapomtakia pole Morrison. Asante, bye bye.